Uwanja wa Benjamin Mkapa, jamani, ni hivi. Kilichotokea ni kwamba wakaguzi wa CAF walipokuja ilikuwa ni siku 2 au 3 baada ya mechi ya Simba na Azam. Siku waliokuja uwanja ule, kwanza nyasi tulikuwa tumefyeka. Kwa ambao hamfahamu, uwanja wa Benjamin Mkapa una nyasi halisi, natural grass. Kwa kila baada ya mechi kuna kazi zinafanyika za kutengeneza uwanja vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeufyeka mpaka chini kabisa ili turuhusu nyasi mpya kuota. Lakini pili, kufanya umwagiliaji na kuweka mbolea. Wale wakaguzi waliuona uwanja siku ile ukiwa vile. Walituambia mambo mawili makubwa. Cha kwanza, wanataka wazione nyasi. Tukamwambia tumefyeka asubuhi, nyasi hizi baada ya siku 3 zitakuwa zimekua. Cha pili, wakasema tuliwaagiza mlete mashine ya aeration na compaction, yani mashine ya kutifua tifua ili kuruhusu hewa kuingia na kutengeneza vizuri uwanda wa uwanja. Tukawaambia hizi mashine zimeshafika, ziko bandarini, muda wote zitakuwa hapa na zilifika baada ya siku 5. Hayo mambo yote yamefanyika. Bahati mbaya wamekuja kutoa taarifa baada ya zaidi ya wiki 2, uwanja ukiwa tayari. Na ndio maana nikasema tunawaomba CAF waje wakague leo, kwa sababu uwanja upo tayari na yale waliokuwa wamesema ni marekebisho ya kawaida ambayo mara nyingi wakipita kukagua wanayasema. Sasa nataka nikuhakikishie ndugu yangu Joel, uwanja uko tayari. Wakaguzi wa CAF wanakuja tarehe 20. Sisi tumeomba waje hata kabla ya hapo, watakuja wauone uwanja uko tayari. Best of the best, pitch nzuri kabisa. Wote mnakumbuka mwaka jana, mwaka juzi wakati wa AFL tulitajwa kuwa moja ya viwanja bora vitatu Afrika, si ndio? Au mmeshasahau haraka haraka? Sasa tuwezi tukawa tumeuharibu uwanja haraka haraka namna hii. Uwanja uko tayari. Ni vile tu kwamba ukaguzi haujafanyika tena, lakini wakija tarehe 20 tunaamini litakuwa limekwisha, na mechi yetu ya Simba na Al Masry tunaamini itakuwa Dar es Salaam kama kawaida. Ondoeni shaka. Uendeshaji wa ligi Tanzania unasimamiwa na Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF na vyombo vyake, bodi ya ligi na kamati zake zingine. Na sisi serikali tuna mipaka ya namna ya kufanya kazi na vyama vyote vya michezo, sio TFF peke yake. Hili jambo bado liko mikononi mwa waendeshaji wa ligi. Litakapowashinda wakitaka lije serikalini watalileta. Lakini kwenye uharibifu wa mali sisi hakuna mali yetu iliyoharibika. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa upo salama, ulikuwa tayari kwa mechi, mechi imeahirishwa, tunasubiri wanaosimamia mchezo wa soka watakavyopanga mechi nyingine ya kuja kufanyika Benjamin Mkapa. Haya mengine ya nani alikuwa sahihi, nani hakuwa sahihi, mkaulize TFF. Wao ndio watakuwa na majibu na jambo hili, lakini sisi kwa sasa serikalini bado tunaona ni jambo ambalo linaweza likatatuliwa na Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF na wadau wake. Serikali imeweka utashi wa kisiasa. Tumerekebisha sera zetu na bado tunaendelea kurekebisha zingine. Tumeanzisha kitu kinaitwa blueprint ambayo inaeleza vivutio vilivyowekwa na serikali kwa ajili ya wawekezaji. Tunawahakikishia amani na utulivu wa nchi yetu. Hivi vyote ni vitu muhimu ambavyo vinawahakikishia wawekezaji kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Nilikuwa na Jensen nikamuuliza unaonaje Tanzania? Akasema na fly, ana miaka 3 sasa, anakwenda mwaka wa 4 tangu ameleta uwekezaji wake, yuko salama, anafanya kazi zake vizuri na anawaambia Wachina wenzake waje wawekeze Tanzania. Kwa hiyo John, nikuhakikishie, sera tunajua bado tuna baadhi ya changamoto kwenye baadhi ya sera na sheria zetu, tunaendelea kuzirekebisha. Lengo letu ni kwamba ni lazima mazingira yasiwe na shaka lolote kwa mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza Tanzania. Na Mheshimiwa Rais ameshatamka kwamba wawekezaji wasibugudhiwe. Kwa hiyo hatutarajii kufanya mabadiliko yoyote kumsurprise mwekezaji yeyote anayekuja kuwekeza Tanzania. Tunataka tutengeneze hiyo confidence ili wawekezaji wengi waendelee kuja hapa kwetu. Ubora wa bidhaa, bidhaa ni bora. Wote mmeona, mlikuwa pale, mmeona yale maduveti. Yana tofauti gani na yale maduveti tunayoleta kutoka nchi za nje? Oil ile pale sawa kabisa na oil ambazo tunatengeneza kutoka nje ya nchi. Mafriji yale pale, haya mafriji yanayotengenezwa kutoka hapa Kwala Ile compressor inakupa warranty ya miaka 5. Friji lile lina uwezo wa maisha ya miaka 25. Ni bora. Lakini umezungumza kuhusu uwezo wa TBS. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwenye TBS. Kwenye mkutano ujao nitawaambia uwekezaji ambao tumeufanya kupitia TBS. Lakini tumefanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba nchi yetu inawekeza kwenye viwanda. Bidhaa zetu lazima ziwe bora. Tusipokuwa na bidhaa bora, wawekezaji wetu watazalisha bidhaa hapa, kwa sababu hazisimamiwi kiubora, zitakosa masoko kimataifa. Kwa hiyo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Katika mkutano ujao nitawapa taarifa kamili za kiwango cha uwekezaji tulichokifanya TBS kuiwezesha ifikie viwango vya kimataifa. Na tunafurahi kwamba leo TBS viwango vyake vikipimwa vinakubalika na nchi nyingi duniani kwa sababu tumekidhi vigezo vya kimataifa. Mradi ukishasainiwa, sisi fedha tumeshapata dola milioni 500 za mkopo, ni za kwetu. Ni za kwetu wa Tanzania kwa sababu tutalipa. Miradi ikishaanza, yani sio mbio za vijiti kwamba Songea, Korogwe, wapi wapi kote wanaanza mara moja. Hapana, imeanza katika hatua tofauti. Na tukianza kuchambua kila mradi kwa nini uko kwenye hatua hii, sababu zipo. Na kwa kifupi sana, yako maeneo wakandarasi wametuzingua. Ndio mnamuona Mheshimiwa Jumaa Aweso anavyowanyosha. Ni makubaliano ya kimkataba. Yako maeneo miradi inakwenda vizuri na itakamilika. Yako maeneo kulikuwa kuna sababu ambazo zilijitokeza katikati ambazo tunaweza kuelewa. Wote mnafahamu tumepita kwenye kipindi ambacho tulikuwa tuna shida kubwa sana ya dola kwenye nchi yetu, na imeathiri sana miradi yetu kwa sababu wakandarasi wetu wengi walishindwa kuagiza baadhi ya bidhaa za kukamilisha miradi yao. Imeathiri utekelezaji wa miradi. Kwa ziko sababu za msingi ambazo tunaweza tukazielewa sisi kama waajiri, kwa sababu hawa wanaotekeleza miradi serikali ndio tumewaajiri, ndio tunaowalipa. Lakini zile zinazotokana na mkandarasi kufanya makosa, hatua zinachukuliwa, tunamkata kwenye malipo yake. Ni utaratibu wa kawaida. Sasa huo utakuwa uchambuzi wa siku nyingine wa stori ya kila mradi, ilikuwaje, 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 ilikuwaje. Lakini kwa ujumla utekelezaji wa miradi hii unaendelea na serikali inaendelea kuisimamia kwa karibu. Changamoto zitakuwa siku zote tu, ni sehemu ya utekelezaji wa miradi. Leo kupitia bandari ya Dar es Salaam tunakusanya zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa mwezi. Ni fedha nyingi. Na katika fedha hizo tunazokusanya, tofauti na zamani tulikuwa tunakusanya bilioni 850, alafu karibu 80% tunatumia wenyewe. Kwa mapato yanayobaki inakuwa kidogo. Sasa hivi mzigo wote umekwenda kwa mwekezaji na fedha yote tunatia kibindoni, ndio maana unaona na mapato yanaongezeka, tunaweza kuwahudumia Watanzania vizuri. Kwa hiyo mradi huu umelipa, bandari iko bize, wenzetu wameleta teknolojia, wameleta ujuzi, wameleta mifumo ya kufanya bandari iendeshwe kwa ufanisi. Na sasa ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam umeongezeka, tunaanza kupata shida sehemu za kuweka mizigo. Na ndio maana sasa bandari kavu ya Kwala inakuwa muhimu, bandari kavu tutakayojenga Dodoma itakuwa muhimu, Isaka Mwanza, Isaka pale Mwanza na Kigoma na kwingineko ambako tutaona kunafaa. Morogoro pia tunapanga kuweka bandari kavu ili wenzetu wanaotoka kusini, mikoa ya kusini, mizigo yao badala ya kuhangaika kuhifadhi jirani na bandari ya Dar es Salaam, wakaishusha Morogoro, waipeleke Kunyumba Songea, na nyinyi kwenu John kwenu Mara mkaipokee pale Mwanza mpeleke Mara, kusiwe na tatizo lolote mambo haya yatakapokuwa yamekamilika kwa upande wa ujenzi wa reli.